Hi guys, welcome back to my YouTube channel and welcome to another exciting and an amazing video. So guys, leo hii niko hapa kujibu allegations. Kuna allegation mingi na matusi mingi ambazo zingine ni positive na zingine ni mbaya. But nashukuru for the following. Kila mtu ako entitled kusema opinion yake. Siwezi wajudge ama niseme ulifanya vizuri ama vibaya, but wewe ndio unajijua kwa roho yako. So guys, kuna hii story ya Moha, hii video mbili ambazo zimepostiwa last and ziko na allegation mob zenye zinafanya hata najiuliza maswali. First of all, for clarification, mi na Moha tuko sawa kabisa. We talk, tuna chat, tuna meet, tunaongea, tunafanya mambo. So si venye tu mnaambiago, si kila kitu yenye inaeko online unaamini. But kuna hii story Sharon alisema, amesema in the first place kuna kitu mbaya nimefanyia Moha, of which wanasema hii story yote ni kama nilikuwa najua, nilikuwa nimepanga blah blah, lot of things. Of which kila kitu iko new kwangu. Kama ulianzana na hii video ikianza na kama ulikuwa so detailed, uta notice a lot of things na mambo mingi zimesemwa, zingine haziadd up. Nasikia nililipa mtu 1 million, one whole million niharibie Moha. Nataka kuuliza nilikuwa namharibia nini? Cause tunaongea, we okay. Hakuna mahali nimemharibia. Hakuna story kama hiyo najua. Cause in the first place, wakati mnasema ati Charles, mi ndio nilituma ule side chick wake Sharon akuje ndio atrap Moha. Moha ako na April. April who is the boyfriend to Sharon. Hakuna venye girlfriend yako ama bwana yako atafanya kitu na ukose kujua. So kama April alikuwa girlfriend ya Sharon na Sharon alireceive 1 million na akwambia April, don't you think the system yake ya work iko wrong in a way? Kwa nini ukuwa betrayed by the people you are working with? So lazima pia hao wa question kwa nini wanakubetray. So kama nilikuwa na intention ya kumharibia from 1000, 100, from 1 million ningelipa so many YouTubers ama influencers na nipate kenye nilikuwa nataka from that 1 million, na pia ingefanya biashara yangu isonge kama nilikuwa nataka biashara yangu ijulikane ama whatever, of which kwangu biashara yangu imegrow because of my effort. Kazi yenye nafanya mi najituma, niko hapo usiku na mchana kwa job zangu zikifanyika, always niko hapo ikionekana na client. So una grow kulingana na ile bidii yenye unaweka. So many of you wamenitusi, wengine sielewi, mama mzee mjinga, ni sawa. At least kila mtu ako na werevu wake na ujinga wake. Mi siwezi kosa ujinga. Lazima nikuwe mjinga ndio pia nierevushwe mahali, na lazima nikuwe mwerevu ndio pia nikuwe mjinga mahali. So uko entitled guys, kwa hii channel hatutaki negativity. Wacha tukue watu mature in a way, tukue very mature na tujue ni nini tunafanya, cause most of us we are not the way we are behaving, sielewi kabisa. Another thing, my daughter, there's a daughter that appeared, she is my daughter. Leo hii nataka kukuuliza, you as a person, obvious kuna mtu mwenye umei help in life, ukamwelevate kutoka somewhere, maybe ulimpea food, maybe ulimpea clothing, maybe ulimhost akakaa kwako for some time, then life ikakuwa comfortable kwake, aka move out. The same case happened. I met a girl mwenye alihitaji msaada. Kuna ploti ambayo sikuwa natumia long back, imekuwa tu hapo iko idle, and I thought naweza mblessia akafanya project kulingana na zile idea alinipea, niliona inaweza msaidia, anaweza fanya farming, anaweza rear makuku. Kulikuwa na kanyumba ya mabati hapo pia, Angekaa hapo na ajisaidie in life, of which nilifanya hivyo and tukaachana. It is one year after sasa nimeona umepick in life, mi kila mtu ataenda zake. So we talk na si necessarily tuongee. So over a year tumekaa tujaongea na my so called daughter. 'Cause mnasema nimeadopt. Sija adopt mtoto yoyote, ni vile unaweza saidia mtu akupe respect. Now like the way Moha ananiitaga mom. Ni ile heshima ya kuitwa mom, then you do your thing. Kuna watoto wengi unasaidia children's home, wote wanakuita mom. It doesn't mean ni wako biologically ama umeadopt. Ni ile respect. So amekuja akasema story mob, mimi nililipana ndio at least Moha akuwe boyfriend wake. Moha angekuwa boyfriend yake guys, nataka kuelewa ilikuwa ni benefit aje? 'Cause number one, she's a kid mwenye ako na both parents, ako na brothers. So angeolewa na Moha, si ati ningeletewa mahari. Mahari ingekuja kwangu. Mahari ingeenda kwa wazazi wake. Kama wazazi wa yuko, the brothers wangekuwa ndio wanachukua hiyo mahari. So sioni vile ati angekuwa boyfriend ya girlfriend ya Moha ingenisaidia mimi. Hakuna mahari ilikuwa inisaidie. 'Cause legally she's not my kid. Na siwezi kuwa na right yote ya kuchukua dowry yake. So that is another clarification about the Go Gadget company. Ambayo kila mtu anaongelea. Go Gadget and Chari. Chari is a bigger company than the Go Gadget. The reason niliachia Moha the Go Gadget the time nilienda vacation, it is because Go Gadget ilikuwa na event yenye ilikuwa ina happen very soon ambayo mliambiwa, na Chari imejisimamia, iko na system yake ambayo ina run things na already ilikuwa stable. So I had to give the power of attorney ya the acting CEO to Moha juu by that time he was the only person I was trusting. Hakukuwa na mtu mwingine mwenye alikuwa close ningemtrust around my company, and we had agreed on the payment and everything. So anasema Go Gadget alikuja akashikwa na kukakuwa na hizo fraud, a lot of stuff, of which mi nataka kuuliza. I know you are learned, most of you. If today you want to know a company is not registered in Kenya, what do you do? You go to the website ya KRA, you write the name of that company, and then utajua all the details concerning the company. Na pia utajua kama iko registered na kama imeshikwa na KRA. Anasema Go Gadget it has arrears of 23 or 30 million yenye haijalipwa, haijafailiwa tax. My question is one. The moment hujafile tax na kampuni imesimama, whatever KRA does inashikaga account zote zenye pesa inaingia under that company. So ikishashika accounts, huwezi fanya biashara yoyote. So how comes the Go Gadget is still running the businesses na bado ina provide the money, pesa zinatoka, transactions zinafanyika from that account za Go Gadget na bado ina run? So hapo sielewi hii story mahali ina end up, 'cause hii maneno imekuwa mob. So you are arrested because of Go Gadget having not paid the tax. Ni sawa, umesema hivyo, but you are the acting CEO, not the CEO. If today Go Gadget ikuwe na issue ama Chari, all the CEOs under that company, they are the one to be held accountable. They will not come to you ati kwa sababu you are the acting CEO. They'll go to the owner of the company, kwa sababu pale kwa system yao you have got the categories za CEO. So watakutafuta wewe kama CEO, hawatakutafuta wewe the acting CEO. So I don't understand venye hizi misunderstanding zote zina run. Let us clarify. Wenye watu wanakuletea mdomo, I know you have got a good heart and people are taking advantage of that. They come to you, wanakwambia story, wewe una believe without even having any evidence. So since now the people are saying we took advantage of you, ndio tukuweke kwa fix ya kulipa ile VAT. Hakuna venye unaweza tulipia VAT because you are not the owner of that company and there is nowhere you can be followed. So venye mnasema when we agreed he'll be the acting CEO, Moha had to carry some of the documentation ambazo zilikuwa zinampea clarification of what the company entails, the risk and everything. He went through the documentation for 2 weeks. He had his lawyer, he was there, akasoma documentation. You cannot sign something yenye unajua itakufunga kama ulisoma makaratasi. Na hakuna venye utabadilisha papers. I've got the copy, you have got the copy. Ambazo zina kusafeguard na zina ni safeguard. You are still there. Bado wewe ni wa Go Gadget. So how comes hii misunderstanding yote inatokea? Kama nilikuwa na kutrick, mbona lawyer wako hange identify your time ati tunakuchezea ama we are taking advantage of you? So hapo kidogo kuna mchezo sielewi. So to me, kitu moja naweza kuambia Moha, just call the so-called daughter and also Sharon. They give you any transaction, like the Sharon akupea the transaction yenye ilifanywa ya 1 million under either Chari, the Go Gadget, my name, or Chari's name. We shall take accountability of that, kama kunayo hata moja. So guys, when some of you are abusing me na bado sielewi, because most of them, they are calling me, tunaongea vizuri despite unanitusi hapo kwa mtandao, nawasha moto ndio watu wanichukie, but ni vizuri. Unajua huwezi pendwa na kila mtu kwa hii dunia. So lazima kuna wale wanakupenda, kuna wale wenye wanakuchukia. So let us take caution. This one is not a channel yenye tuna take negativity. Na mimi sina hiyo energy ya negativity. I'm a very busy person. I've got so many things to do. Niko na empire ya kubuild. So si kushinda hapa tukivurutana. If you want to see more of what we are doing, there is a channel ya Chari Interiors. Inajiita Chari Interiors and General Surprise. Pia enda pale usubscribe, make sure you follow that channel. You'll be seeing more of what we are doing. Utakuwa unaona kila site, kila project yenye tunafanya. Me, I'm always there. I don't have time for the dramas ama hiyo luxury yenye mnafikiria ati niko nayo. I know so many people wamesema pia tukae na do zetu za majini. Mi sijui do za majini zinatokaga wapi, but kama unajua moja mahali zinatoka, please unaweza ni connect. Naweza taka hizo za majini zenye hazina a lot of hassles, naipata tu direct. But wacha wivu. Kila mtu, you hustle for your money, you work hard, you work smart, and you make sure you earn your money. Sisi wengine tukikupea story where we have started, you'll not imagine. But because of dedication na kukuwa na focus, ndio unaona tumefika hapa. That's why we are able, at least unaona unaweza simamisha a company or you have something tangible. Tunaweza kosa ma PhD, ma degree, but at least hizo ma certificate, but at least tuko na certificates za properties. Me, I believe, wacha nikuwa na hizo certificate za properties, wachana kwanza na masomo kwanza. So guys, let us be running somewhere. Despite we make the judgment, wacha pia tuna make follow up, tunaangalia vitu zingine. Has it make sense? Wakati unakuja kunitusi, kwanza angalia, go back to the previous video, get the content, get whatever it was discussed, and then now you come to me with a fact. Hiyo nitakuheshimu. But usikuja na matusi, haisaidii kabisa, haisaidii. So to those wenye wanasema msini subscribe, wenye wananipenda hapo, make sure you subscribe. Mi naona views ni mingi but subscription bado iko chini. Guys, I'm subscribe, fanyeni ile kitu. Wacha tukue positive, wacha tu move, wacha tu grow. Negative energy haitusaidii. Leo ukikuwa negative and I have something maybe naweza offer ama nimesikia a certain job opportunity, siwezi kuambia because you're so negative. Sijui pale kama utaenda kuniaibisha ama you'll do a good thing. So let us remain focused and very positive. Hii story wacha iishie hapa. Nilikuwa tunataka kufanya a few clarification. Si lazima ati niwaambie the whole thing. Si lazima. Hiyo si mimi. Na wenye wanafikira wananijua, unijui bado. Mi najijua. So hii negative wacha isha, wacha to focus with other things. There are so many content we can do for you and we'll be doing for you like we agreed. This is a channel yenye iko na positive vibe. Let us also go to Chari.
Let us support each other, let us grow, and manze tuta build hii nation yetu. So that's all, guys. Thank you for the views, thank you for commenting, thank you for sharing. Make sure also share the videos to your friend, to your family. I really appreciate for the love, support. Thank you so much. Bye, guys.